Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes, bwana, moja kati ya taarifa kubwa ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba ni kuhusiana na kocha mpya aliyetambulishwa siku ya leo. Hii ni mara baada ya kocha wa raia wa Hispania Pablo Franco Martin kutimuliwa. Basi siku ya leo klabu ya soka ya Simba Sports Club imetangaza rasmi kumtangaza kocha Zoran Manojlovic ama Zoranmaki, raia wa Ureno kuwa kocha mpya wa kikosi cha timu ya soka ya Simba, na ameweza kusaini mkataba wa mwaka mmoja kuitumikia klabu ya soka ya Simba. Kocha huyu mwenye umri wa miaka 59 alizaliwa tarehe 21 mwezi Julai 1962. Anapenda kutumia mfumo wa 4-2-3-1, miongoni mwa mifumo ambayo klabu ya soka ya Simba inayopenda sana kuitumia. Zoranmaki amefundisha michezo 66, ameshinda michezo 35, amedraw michezo 17 na kupoteza michezo 14. Sababu za Simba kumsajili kocha huyu, ana uzoefu mkubwa sana na ligi za Kiafrika kwa sababu aliwahi kuifundisha Primeiro de Agosto ya nchini Angola. Kocha huyu ameweza kuifundisha Wydad Athletic Club, Wydad Casablanca mnamo mwaka 2019 mpaka 2020, na Wydad aliongoza katika michezo 18, akafanikiwa kushinda michezo 10, akadraw michezo mitano na kupoteza michezo mitatu. Lakini alishawahi kuifundisha Al Hilal Al Hilal ya nchini Sudani, na Al Hilal aliongoza michezo mitano, akashinda michezo mitatu, akadraw michezo mmoja na kupoteza mchezo mmoja. Vile vile amewahi kuifundisha CR Belouizdad. CR Belouizdad ni moja ya klabu kubwa inayotokea katika nchi ya Tunisia na ameshinda michezo 15 katika michezo 22, amedraw michezo minne na kupoteza michezo mitatu. Zoranmaki ndiye kocha mpya ndani ya kikosi cha Simba, na Simba wameweza kuthibitisha taarifa hizo kupitia kurasa yao ya Instagram. Wameweza kumpa mkataba wa mwaka mmoja kocha huyu mwenye uzoefu mkubwa na ligi ya Kiafrika. Bwana, huyu ni moja wa makocha ambao kwa upande mwingine watu wengi hakumtegemea wala kumzani. Ndio hivyo ameweza kutambulishwa rasmi siku ya leo ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Hebu nenda eneo la comment ka comment kuhusiana na kocha mpya huyu aliyotambulishwa ndani ya Simba. Je, ataweza kuirudisha Simba ile ambayo watu wengi walishuhudia kuiona, waliozoea kuiona? Nenda eneo la comment ka comment. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.